Kesho yake nikakuta simu ya shemeji, nikampigia, akaniambia hali imebadilika. Nikamwambia mpeleke Muhimbili. Amefika reception akampeleka, tukapata tena kitu kingine. Nikamwambia shemeji, maliza. Akasema nimemaliza, narudi nyumbani na mume wangu Steve. Na message zake sasa, Steve, Mungu akulipe. Nikamwambia asitulipe, ailipe tasnia nzima, kwa sababu na mimi ni zao la tasnia. Baada ya hapo nilipokea simu ikiniambia Fredi hayupo. Nikamwambia hayupo, kaenda wapi? Lakini wakati napigiwa ile simu mwenzangu alikuwa analia. Nikajua wa Muhimbili pale. Dokta akanipigia, Steve, nasikia una mgonjwa msanii. Nikamwambia yeye. Akaniambia nilete gari usiku huu au asubuhi. Kwa mara ya kwanza nikaongea na mke wa marehemu. Alinipa ushirikiano mzuri sana huyu dada. Akaniambia Steve, tumefika, tutafika asubuhi. Walipofika asubuhi wakaniambia Steve, niko na mgonjwa hapa asubuhi hii. Wakamuona dokta. Dokta akamtibia. Wakati huo kundi la wasanii wenzetu, na hili niseme, wasanii wa Bongo Movie ni wasanii wa mfano Tanzania hii. Anapotokea mwenzao ana matatizo, haijalishi mmegombana kwa aina gani, lakini linapotokea tatizo tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Hili tunatakiwa tujipongeze ndani ya mioyo yetu. Wakati dokta ananiambia na ameshamtibia, akampa dawa na akaniambia, naomba umwambie Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kijana wetu atakuwa anaripoti kwangu kila siku ya Jumatatu. Kesho yake nikakuta simu ya shemeji, nikampigia, akaniambia hali imebadilika. Nikamwambia mpeleke Muhimbili. Amefika reception akampeleka, tukapata tena kitu kingine. Nikamwambia shemeji, maliza. Akasema nimemaliza, narudi nyumbani na mume wangu Steve. Na message zake sasa, Steve, Mungu akulipe. Nikamwambia asitulipe, ailipe tasnia nzima, kwa sababu na mimi ni zao la tasnia. Baada ya hapo nilipokea simu ikiniambia Fredi hayupo. Nikamwambia hayupo, kaenda wapi? Lakini wakati napigiwa ile simu mwenzangu alikuwa analia. Nikajua wa Muhimbili pale. Dokta akanipigia, Steve, nasikia una mgonjwa msanii. Nikamwambia yeye. Akaniambia nilete gari usiku huu au asubuhi. Kwa mara ya kwanza nikaongea na mke wa marehemu. Alinipa ushirikiano mzuri sana huyu dada. Akaniambia Steve, tumefika, tutafika asubuhi. Walipofika asubuhi wakaniambia Steve, niko na mgonjwa hapa asubuhi hii. Wakamuona dokta. Dokta akamtibia. Wakati huo kundi la wasanii wenzetu, na hili niseme, wasanii wa Bongo Movie ni wasanii wa mfano Tanzania hii. Anapotokea mwenzao ana matatizo, haijalishi mmegombana kwa aina gani, lakini linapotokea tatizo tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Hili tunatakiwa tujipongeze ndani ya mioyo yetu. Wakati dokta ananiambia na ameshamtibia, akampa dawa na akaniambia, naomba umwambie Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kijana wetu atakuwa anaripoti kwangu kila siku ya Jumatatu.